Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya leo ambayo Mungu amenipa ili niweze kuongea na wewe. Biblia nasema Mungu alitoa wengine kuwa mitume na wengine manabii na wengine wainjilisti na wengine walimu na wengine wachungaji kwa lengo la kuwakamilisha watakatifu. Kuna jambo ambalo nataka niliongelee hapa kuhusu kwa nini watumishi wengi wa Mungu wanaangushwa na dhambi ya uzinzi. Kwa nini leo waimbaji, manabii, mitume, wachungaji wanaangushwa na dhambi ya uzinzi? Kwanza nataka niseme hivi, dhambi yoyote ambayo Mungu amesema usifanye kwenye Biblia ni kwa sababu anajua madhara ya ile dhambi. Mungu alipokuwa anasema usizini, hakuwa anasema tu ili kumkomesha mwanadamu. Alisema hivyo kwa sababu anampenda mwanadamu na ni yeye amemuumba mwanadamu. Kwa anapomwambia usizini, anamwambia hivyo kwa sababu ya madhara yanayotokana na kuzini. Madhara ambayo yanaonekana na madhara ambayo hayaonekani. Na kwa nini shetani anataka watu waangukie dhambi ya uzinzi? Ni kwa sababu anajua madhara yanayopatikana kutokana na uzinzi. Kwa hiyo inaonekana kana kwamba Mungu wakati anasema usizini, inaonekana kwamba kuna raha alikuwa anamzuia mwanadamu. No, kuna kitu ambacho kiko ng'ambo kuliko tendo lenyewe la uzinzi. Sasa kwa nini watumishi wengi leo, washirika, wachungaji, waimbaji, manabii na wengine wamefika mahali wakahalalisha? Kwa nini iko hivyo? Mimi nataka nitabanaishe badala ya njia. Taongelea watumishi wa Mungu kwa pamoja, lakini baadaye nitakuja kugusa watumishi wale wanaosimamia madhabahu. Wale wanaosimamia madhabahu. Nataka niseme ni topic ngumu, lakini nataka unifuatilie na utaelewa ninamaanisha nini. Jambo la kwanza, kwa nini? Cha kwanza ni watu kutokujua njia ya kushinda uzinzi. Kuna watu wamesema kwenye Biblia kwamba Biblia imesema ikimbieni zinaa. Ndio, lakini sio wengi wanaoikimbia zinaa. Wengi wanakimbia wanawake, wengi wanakimbia wanaume. Biblia haijasema muwakimbie wanawake na wanaume. Biblia imekuambia uikimbie zinaa. Zinaa ni zaidi ya mwanamke, zinaa ni zaidi ya mwanaume. Yesu alisema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Kwa hiyo zinaa ni zaidi ya mwanamke, ni zaidi ya mwanaume kuwepo naye kwenye mazingira. Sasa wengi hatuikimbii zinaa, wengi tunakimbia wanawake na wanaume. Sasa Biblia inaposema ikimbieni zinaa, wengi tunaanza kuona tuwakimbie. Okay, kuna mtu ataniuliza, lakini mbona Yusufu kabla hajamkimbia mke wa Potifa alikuwa ameikimbia kwanza zinaa? Niseme hivi, uwezo wa kuikimbia zinaa Unakuja uwezo wa kumshindana na Potifa, uwezo wa kushindana na mwanamke hauji kwa sababu, unakuja kwa sababu umekimbia zinaa. Ukishaikimbia zinaa, hata kama ukawa na mwanamke lakini umeikimbia zinaa, huwezi ukaanguka kwenye zinaa. Sasa wengi wanaogopa wanawake, wengi wanaogopa wanaume. Baadaye wanapokutana na wanawake kwenye mazingira fulani, kwa sababu alikuwa anakimbia mtu, hawakuikimbia zinaa, ile zinaa inawaleta pamoja na wanajikuta wanaanguka. Lakini kama kila mmoja angekuwa anaikimbia zinaa, ukishaikimbia zinaa, maana yake utajua kwamba baada ya kufanya hichi kitu nini kitatokea. Yusufu alisema hivi, na ni kitabu cha Mwanzo kabla usizini haijawa. Yusufu alisema hivi, nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Yusufu alikuwa anajua baada ya kuzini na mke wa Potifa simkosei Mungu, lakini ninamkosa, maana yake sitakuwa na Mungu. Kwa hiyo aliweza kutoka, sio kwa sababu ya mke wa Potifa, no, kwa sababu alikuwa anajua matokeo baada ya kufanya nini kitatokea. Unasikia watu wengi wameaminishwa. Kuna mchungaji nilisikia nawaambia washirika wake, usiongee na mwanaume. Ndugu yangu, ngoja nikwambie, zinaa ni kitu ambacho umeumbiwa nacho, kiko ndani, na aliyekitengeneza alikuwa na makusudi nacho. Tamaa umeumbiwa iko ndani, hisia umeumbia ziko ndani. Kumkimbia mwanamke sio kuikimbia zinaa. Kuna wakati mwanamke atakukutanisha kwenye mazingira ambayo usipoikimbia zinaa utazini. Kuna mtu mmoja niliangalia, mtu mmoja anasema hivi, yeye akawa yuko na usigeri ndani. Yule usigeri akawa anavaa nguo vibaya vibaya, unaona. Sasa yule mtumishi akawa anapambana na ile hali, baadaye ile hali ikamshinda. Ilivyomshinda ile hali, alishindwa kushindana na kwenda kuzini. Ikiwa na maana hivi, huwezi ukashinda kuzini na mwanamke kama haujaikimbia zinaa. Yule mchungaji alijitahidi kujikwepa sana na yule binti, lakini siku moja yule binti alimangusha nguo mbele ya yule mchungaji na mchungaji akaanguka. Zinaa imepanda pikipiki, sisi tunatembea kwa miguu. Sasa nataka nikwambie, ukisema ukimbie kwa miguu bila kuikimbia ndani, utazini tu. Ndio maana mimi nasikiaga kuna vijana unakuta nasema, hey, mimi nimezina, mimi nimeshinda zinaa, mimi nimeshinda zinaa. Unashinda kitu nachokikimbia, unashinda kitu nachokiogopa, unashinda kitu ambacho yani maana yake na unaposema nimeshinda. Alisema kauli moja Masanja, sijui kama watu walimuelewa. Alisema hivi, kutana na pisi za mjini, yani usijisifie tu. Unaposema nimeshinda zinaa, tuambie ni wanawake wangapi wamepita hawana nguo kwenye mikono yako na wakaenda salama. Ni wanawake wangapi waliowahi kukumbatia wakakubusu wakaenda salama? Sio tu unaowachukia, ni wanawake wangapi waliokuja kukutongoza na ukashinda ukatoka salama? Wamepita wanawake wangapi? Kama mwanamke mmoja tu akija anakupa pressure unaanguka, alafu kituambia umeshinda zinaa, we ni muongo, umeshinda kukimbia. Unapotaka utuelezee, utuambie wamepita wanawake wangapi. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa Msukuma mmoja hivyo, alikuwa mchawi, akawa anashuhudia anasema, tulituma wanawake 14 kwa Askofu Gwajima akazini nao, walipita. Tunataka shuhuda, wametoka wangapi?
Wamepita wangapi? Tena ikiwezekana iwe ni polini, mliko wawili. Tena ikiwezekana muwe ni mahali ambapo kwa namna ya nje mtazini, utuambie nimepita hapa salama, sijazini. Tutasema sasa wewe ndugu yangu ni mshindi. Kama hujapita kwenye hayo mazingira, usije ukatuambia wewe ni mshindi. Utakachotuambia utasema mimi nakimbiaga. Na mimi nakushauri, kukimbia kuna kusaidia, ni vizuri, lakini usijitangaze kuwa mshindi wakati unakimbia. Ndio maana nikwambie kitu, unaweza ukacheza danadana mpira ukajipiga chenga huko peke yako. Twende uwanjani, kutana na upinzani, kutana na wadada ambao mapaja yako nje, kutana na wadada wale ambao wanaweza katoa nguo ukabaki hivi hivi. Sasa kutana na hao, alafu utoke hapo ujazini, utoke hapo uko safi, utoke hapo wewe utakuwa jasiri. Alisema mtu mmoja, nilipenda na nikabe inspired na akasema hivi, kama kuna mtu akashinda uzinzi, alafu kuna mtu sio akakimbia, akaushinda, manake amekutana nao akaumenya, akaushinda, akashinda tamaa ya pesa, ameshinda. Kuna upako ambao watu hao wanaubeba ambao hauwezi. Sasa kuna watu ambao unajua ukikaa na mwanamke hivi utavaa. Sasa wewe usije kwenye level ya washindi, kaa pembeni, kwa sababu wewe mwanamke akikukuta unakooga utazini. Mwanamke akikukuta kwenye chumba chako utazini. Mwanamke akikukuta njana akakuvulia nguo utazini. Sasa tumekuwa na watu waliofundishwa kujitenga na mazingira, kujitenga na mazingira. Sisemi ni vibaya, ni vizuri, lakini kuna mazingira mengine huwezi kushindana na hicho kitu. Ndio maana waimbaji wanaanguka, maaskofu wanaanguka, sijui nini wanaanguka. Kwa nini wanaanguka? Kwa sababu hawajashinda, wanakimbia. Sasa mtu huwezi ukasema nimemshinda kama unamkimbia. Unasikia? Sasa watu wanasema sasa ngoja nikwambie mazingira ambayo wachungaji sasa tunakutana nayo, ambayo yanasababisha wachungaji kama hawatakwenda rohoni kama Biblia inavyosema, tutakuwa na wachungaji wazinzi madhabahuni, tutakuwa na maaskofu wazinzi, na tutakutana na madhara ya uzinzi, kwa sababu uzinzi sio tu utakupeleka jehanamu, lakini kuna mazingira ambayo uzinzi unaweza ukakusababishia katika maisha yako. Angalia, Daudi alizini na Bathsheba. Baada ya kuzini na Bathsheba, Mungu alimwambia nimekusamehe, sikuui, lakini masumbufu hayatakoma kwenye nyumba yako. Baada ya pale mtoto wake akafa. Baada ya pale mtoto akawabaka wake za baba yake. Baada ya pale Daudi anataka kuuliwa na mtoto wake. Yote yale yalifunguliwa na kitu kinaitwa uzinzi. Sasa leo kuna watu ambao tunajua kabisa kwamba unapozini unaogopa. No. Uzinzi, Biblia anasema zinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Jambo kwenye nafsi ndo kuna maamuzi. Dhambi ya uzinzi ndiyo dhambi ambayo mtu anapoifanya milango yote ya mapepo kuingia inakuwa wazi. Ndo maana mzinzi unazini tu kwa sababu una akili. Sasa Biblia, wewe unasema una akili. Biblia inasemaje? Inasema azinie hana akili. Manake ukiwa na akili huwezi ukazini, hata kama una tamaa, lakini ukiwa na akili kwamba okay, after this what will happen, baada ya hiki kitatokea nini, uwe kwanza na nini? Na akili. Sasa watu wengi hawatafuti akili, naona hawatafuti akili, wanataka waufosi mwili ambao ni wa dhambi. Biblia inasema mwili, ndugu yangu, hakuna kiroho kitakachosababisha mwili wako usifunction. Hakuna maombi yatasababisha mwili wako. Sasa kwa nini wachungaji wengi wanaanguka? Wenda tunayenisikiliza uliwahi pigwa mkwanja na hii. Kwa nini wachungaji? Mazingira ya wachungaji kupambana na roho ya uzinzi ni magumu, ni tough.
Ukiona mchungaji ameanguka kwenye uzinzi, usimcheke. Kaa naye, atakueleza mazingira. Ngoja nikupe siri moja. Wako wachungaji wanaanguka kwenye zinaa kwa sababu ndani nyumba haiko sawa. Imagine mke wa mchungaji anamnyima tendo la ndoa kwa sababu tu kuna aina fulani ya injili mke hataki mume hubiri. Na hata kama mwanaume akasema mimi nitaendelea kuhubiri, mwanamke anaondoka kwenye chumba. Mchungaji anao washirika kule kanisani ambao wanamtafuta. Wengine wametumwa na mapepo, wengine wametumwa na wachawi ili wakamshambulie mchungaji. Baadaye mchungaji anakuja kujikuta hana pa kukimbilia. Sasa hana pa kukimbilia, afanye nini sasa akiwa kwenye mazingira hayo? Ndicho kitu ambacho tunatakiwa tukijenge sasa. Mchungaji nyumbani amenyimwa tendo la ndoa, kanisani wapo wanaomfuatilia. Akikutana na hali sasa, mchungaji afanye nini? Wewe utasema angalia msalaba, angalia msalaba. Hapa ndipo wachungaji sasa ule ubinadamu wanaanguka. Jambo lingine ambalo linasababisha wachungaji wengi wanakuja kuanguka ni majeraha. Ni majeraha. Kwa sababu unaweza ukakuta ni mchungaji yuko madhabahuni, ndoa yake ina majeraha. Yaani mimi nakwambia kuna kilipo moja nilisikiaga mtandaoni, yule mzee analalamika anasema, mchungaji, hii pressure niliyo nayo ni kwa sababu ya mke wangu. Anasema hivi, nimeuguza ugonjwa huu kwa miaka sasa. Unaona, nimeuguza ugonjwa huu kwa miaka sasa, unaniombea, lakini pressure inatoka kwa mke wangu. Sio kwamba ni mapepo, ha? Inatoka kwa mke wangu. Sasa niwaambie mchungaji, nini kifanyike? Mchungaji, nini kifanyike? Mwanamke ana nguvu kubwa sana kwenye moyo wa mwanaume. Nini kifanyike? Labda kabla sijakwambia nini kifanyike, ngoja nikupe sababu ya pili. Sababu ya pili, kuna wachungaji ambao walianza madhabahu wakitoka kwenye uzinzi. Yaani umeanza madhabahu umetokea kwenye uzinzi. Umezini na wanawake we, umezini na wanawake we, nafsi yako haijajijenga. Sasa unaingia kwenye madhabahu ukiwa umetokea kwenye uzinzi. Ujue madirisha yote uliyoyafungulia tayari ni kwa ajili ya kukushambulia uingie kwenye uzinzi. Mimi nakupa sababu, usinishangae. Hivi vitu nasema hivi kwa sababu, nasema hivi kwa ujasiri kwa sababu mimi sio sawa na kufuata mkumbo. Mimi natafuta what are the powerful nini? Sasa mchungaji kabla hajawa mchungaji alianza kuzini, anazini, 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 anazini. Huyu mchungaji hata akiwa madhabahuni atazini tu. Na hata kama atazini atashindwa kusimama mbele ya wale maajenti wanaotumwa kanisani kuja kumwangusha. Atashindwa. Lazima ataanguka. Lazima ataanguka. Nitakwambia nini kinatakiwa kifanyike. Lakini nije kwenye pointi ya tatu. Pointi ya tatu ni zile madhabahu original. Mchungaji yuko madhabahuni, lakini madhabahu ya ukoo wake ina uzinzi. Kwa nje na kupambana na wadada, maana yake kuna nguvu inakusukumiza uingie kwenye uzinzi. Yaani inakusukumiza wewe mwenyewe uingie kwenye uzinzi, na hiyo nguvu ipo kwenye ukoo. Inakupush, inakusukuma hata kama Unajua wakati mwingine tunasema ukikaa karibu na mwanamke unaweza ukazini. No. Yesu alikaa karibu na wakina Mariamu. Wakina Mariamu alikuwa anacheza kwenye miguu ya Yesu. Yesu alikaa na mwanamke kahaba kwenye kisima cha maji. Visima vilikuwa vinakaa mjini, polini. Akatuma wanafunzi wake wote waende mjini, akabaki na yule mwanamke. Lakini tunaona Yesu alikuwa na shirika na wanawake hata akiwa peke yake. Anaingia kwenye nyumba ya Mariamu na Martha, nyumba ya wanawake, na Yesu alikuwa kijana. Ameingia kwenye ile nyumba, yuko na wao mabinti wawili, mmoja anafanya kazi, mwingine yupo anagaagaa kwenye miguu. Lakini unakuta Yesu anatoka salama kwenye hayo mazingira. Kwa kuna wakati mwingine unatoka kwenye madhabahu za uzinzi. Unapotoka kwenye madhabahu za uzinzi, hizo madhabahu za uzinzi zinakupushi wewe kukulazimisha kuzini. Na wakati mwingine hizo madhabahu ndo zinaweza zikawa zinakuletea matatizo ili utekeleze kile ambacho kipo kwenye ukoo. Sasa ukisema tu utakwepa, wewe iko siku utaanguka. Wakati mwingine tunapambana vita ambayo hatuijui inatokea wapi. Sasa mimi nataka nikueleweshe vizuri na unielewe vizuri. Dawa moja ya kushinda uzinzi, dawa moja itakayokusaidia ni kujitahidi kujifunza sana kuhusu uzinzi, matokeo ya nini ya uzinzi. Ukishajua, jamani, nani anaweza kanywa sumu hivi? Kwa mfano wewe unayenisikiliza, mtu akakuletea hapa wali, na ule wali akaweka vizuri nyama mule, akaweka na mchuzi vizuri, akaweka na kachumbari kwa juu, lakini akakunong'oneza akakwambia, bwana sikiliza, huu wali humu ndani kuna dawa ya panya, ila utakula wewe. Sasa kama watu tungekuwa tunajua baada ya kuzini nini kitatokea, hatujui nini kitatokea, tunaogopa kwamba ukizini utaenda jehanamu. No, hata kama utaenda jehanamu, lakini uzinzi una uwezo wa kukupeleka kwenye muunganiko ambao ukawa ni kwa kuharibu vitu vyako. Sitaki niendelee sana, japo najisikia kuendelea sana. Jambo la tatu, uzinzi unakuja kuharibu nafsi. Ukiharibu nafsi, mchungaji, mafunuo hutayapata. Ndio maana watumishi wengi wa uongo, nguvu zao ziko kwenye dhambi. Ndio maana usije ukashangaa mtumishi anazini alafu ana nguvu ya kiroho. Unaona? Kwa sababu nguvu yake iko huko. Tunaelewana vizuri. Sasa nisingependa niongee mengi. Dakika zangu zimeyoyoma, nitaka nimalize dakika 20. Kama kuna maswali niulize.